Kuwapongeza sana diaspora wote wa India kwa kusherehekea sherehe hizi za Holi, na sherehe hizi za Holi zimekuja muda mwafaka ambapo ni miaka 75 ya uhuru wa India. So miaka 75 ya uhuru wa India na kusherehekea Holi ni jambo la msingi, ni jambo la maana sana. Napenda niseme wazi kuwa nilipopata mwaliko huu kwamba nije hapa kuwa mgeni rasmi, wala sikusita, na nilisema nitafika na tutashirikiana. Kimsingi, Tanzania na India tumekuwa na mashirikiano katika sekta mbalimbali, katika sekta nyingi, na hivi leo hata baada ya tukio hili tunao vijana wetu wa boxing ambao watakuwa wanaelekea India kwa ajili ya mashindano ya masuala ya boxing. Tumeshuhudia Tanzania na India wakishirikiana katika sekta ya utamaduni, katika sekta ya afya, sekta ya biashara, sekta ya michezo. Kwa hiyo, kwa niaba ya wizara yangu ya masuala ya utamaduni, sanaa na michezo, tunawashukuru sana sana serikali ya India kwa ushirikiano huu mkubwa kati ya Tanzania na India. Nichukue nafasi hii pia kuendelea kupongeza India. India ni moja ya nchi za kidemokrasia duniani. Tumeshuhudia wakifanya kazi kubwa nzuri, na mashirikiano kati ya Tanzania na India yameendelea kukua siku hadi siku. Tunaendelea kutoa shukrani za dhati kwa mashirikiano katika sekta mbalimbali. Upande wa sekta ya afya, hivi karibuni pia tumeshirikiana katika kuhakikisha kwamba suala la chanjo za uviko zinafika Tanzania kutokea India, na maeneo mengi ambayo tumekuwa tukishirikiana, tumepokea pia chanjo ya masuala ya COVID-19 kutoka India. Na nitumie nafasi hii kusema kwamba the world is one family. The world is one family. Vasudhaiva Kutumbakam. The world is one family. Vasudhaiva Kutumbakam. Vile vile ninafahamu kuwa katika tamasha hili watu wamevutiwa sana na matumizi ya rangi na sanaa iliyopo ambayo inaonyesha historia ya India pamoja na maadili ya jamii. Hivyo ni muhimu kutambua kuwa hafla ya leo ni mojawapo ya nyenzo muhimu katika kuhakikisha kuwa kila mmoja wetu anapenda na kuthamini utamaduni wake. Utamaduni kama inavyoeleweka kwa wengi ni mfumo mzima wa maisha ambao watu katika jamii wamebarikiwa kuwa nao, na ni tabia ya kundi fulani la watu kufafanuliwa kwa lugha, sanaa, dini, utamaduni, vyakula, mavazi, tabia za kijamii na muziki. Na leo nimeambiwa kutakuwa kuna muziki hapa, tutaona masuala ya muziki. Kwa kawaida utamaduni unalindwa na kanuni na desturi ambazo ndizo nguzo za jamii yetu. Tukio la leo linatufundisha kila watu kuheshimu na kuthamini utamaduni. Utamaduni ni muhimu sana. Hivyo nipende kuwasihi wageni wote waalikwa, wanachama pamoja na nchi marafiki, kila watu kupenda kujivunia utamaduni wao. Utamaduni ni tunu muhimu sana. Naamini kupitia utamaduni watu wanaweza kuleta mabadiliko chanya na kupenda kufanya kazi, kushirikiana katika shughuli mbalimbali. Hivyo kwa msingi huo, nitumie fursa hii kupongeza kwa dhati ubalozi wa India. Hongera sana kakaangu, hongera sana balozi kwa kuandaa shughuli hizi muhimu za Holi. Hongera kwa kazi kubwa nzuri mlioifanya ya kuratibu tamasha hili zuri. Lakini balozi huyu ni miongoni mwa balozi wazuri sana nchini. Tumekuwa na mashirikiano makubwa sana na Diplomatic Corps, lakini pia nitambue uwepo wa Dean. Dean tuko naye hapa wa Diplomatic Corps. Hongera sana mabalozi wote. Tunazidi kutoa shukrani nyingi kwa mashirikiano, balozi wa Nigeria na balozi wote walioko hapa, ni washukuru na kuwapongeza kwa mashirikiano mengi ambayo tunayo.
Of course, we have some legends about how it started, but the Important thing is what Mr. C.B. Pathak said, that it has assumed the characteristics of a global festival. It's celebrated around the world in different state houses of the world. And of course, it is a celebration of unity. It's a celebration of all people of India or anybody who is staying in India. They come together on this occasion to celebrate Holi. I think in India we have been celebrating for last 1 week in different form. So here I'm to wish everybody a very happy Holi. And I think after this brief formal program, we'll have Holi unfolding into its true color. So let me thank you for visiting here, being here, and after a small formal program, I think we'll all be part of the celebrations together. But let me especially thank the Honorable Minister once again. This is the first time, I think, in our memories we are celebrating Holi in this kind of a way, and we are having presence of a august, no presence of a minister. This is also the first occasion where we have invited diplomats on a short notice. I really thank the ambassadors who have been able to participate today. Thank you once again and a happy Holi.